Naitwa Mrs. Naseeb Abdul.
Nadhani umesikia vizuri utambulisho wa mrembo huyu kuwa yeye ni Mrs. Naseeb Abdul, yani ni Mrs. Diamond Platnumz. Mrembo huyu anafahamika kwa jina la Rita. Nadhani wengi mmemfahamu mara baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wetu pia tumemfahamu kupitia kwenye video ya Diamond Platnumz ambayo aliact kama video vixen. Mrembo huyu kiukweli ukimwangalia kwa muonekano ni mzuri sana, na of course wengi walikuwa wanasema ni mwanafunzi, lakini hapana, si mwanafunzi bali yeye ni mfanyakazi, ni banka, anafanya kazi benki. Siwezi kutaja jina la benki ambayo anafanya kazi, lakini pia ni mfanyakazi wa benki. Na kupitia kwenye stori za mitandao ya kijamii Diamond na mrembo huyu wameanza kudeti muda mrefu kidogo, na muda ambao Diamond na mrembo huyu wanadeti ni muda ambao pia Diamond alikuwa anadeti na Zuchu. Hivyo naweza nikasema Diamond alikuwa akichepuka na mrembo huyu, na kiukweli ukimtazama, mashallah, huyu dada ni mzuri bana kwa muonekano. Lakini pia hii video ya kushoto kama ambavyo unaweza kutazama, hii ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani. So nadhani hapa alikuwa ameshatoka kuonana na Diamond. Kama ambavyo unaweza kutazama pia video ya kulia, alikuwa nyumbani kwa Diamond kwenye kitanda chake. So nadhani mara baada ya zile patachika za hapa na pale kushinda nyumbani siku nzima, wakatoka wakaenda kupata chakula cha jioni ambayo ilikuwa ni iftari. Unaelewa vizuri, na kama ambavyo unafahamu Diamond Platnumz ni mtu maarufu sana, popote anapoenda basi lazima picha zipigwe, zipostiwe kwenye mitandao ya kijamii, japo waga anatoka na ulinzi wake. So kwa watu wa kawaida ambao wanataka kumpiga picha waga anakatazwa kwa haraka sana na wale mabodyguard wake, au sio? Lakini pia ukimwangalia video, tazama video hii ya upande wa kulia hapa, akiwa amevaa nguo fulani hivi ya mitego, dada fulani hivi mzuri mashallah. Lakini pia kuna picha moja alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Diamond amevutiwa na kifua chake, na ukiangalia kifua chake mashallah kizuri kweli, lakini pia hakina tofauti sana na Zuchu kwa sababu Zuchu ni design hii. Angalia hii video ya kulia hapa, Diamond kuna kitu ambacho kimemdatisha zaidi kwa mrembo huyu. Lakini pia ukija ukichukua stori za Mange Kimambi, anasema kuwa mrembo huyu Diamond Platnumz alimpa ujauzito, yani alikuwa na mimba ya Diamond Platnumz kabla ya kutoka, kabla ya mimba ile kuharibika. Na unajua, I don't know, kwa jinsi ambavyo mimi nime experience naona mimba ikiwa ya kwanza kwa mwanamke waga kuna asilimia chache sana ya mimba hiyo kutoboa. Mara nyingi mimba haswa za vijana wetu watoto wa 2000 hawa, mimba ile ya kwanza waga inaharibika. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni sababu ya mrembo huyu mimba yake na Diamond Platnumz kuharibika, kwa sababu labda ilikuwa ni mimba yake ya kwanza. Lakini pia mrembo huyu ukimwangalia ni innocent, inaonyesha dada fulani hivi mpole, mzuri, lakini pia dada ambaye alikubali kuwa mchepuko wa Diamond, kwa sababu kipindi ambacho Diamond anatoka na huyu mrembo alikuwa anatoka na Zuchu. Kwa hiyo dada alikuwa anajua kuwa na mke mwenzangu huko, ambapo Diamond akitoka hapa anarudi kwa mtu wake ambaye alikuwa ni Zuchu. Lakini pia Diamond anaonyesha alikuwa na ukaribu sana na mrembo huyu, kwa sababu alikuwa anatoka, mfano kama kitu kama hiki dina, hii ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na maana alikuwa anatoka naye, wanaenda wanapata chakula cha jioni sehemu nzuri, alafu anarudi nyumbani kupumzika, unaelewa vizuri. Lakini pia kwa sasa hivi mpaka tunavyozungumza hapa, Zuchu ameshafuta video zote na picha zote ambazo aliwahi kuposti akiwa na Diamond, na mara kadhaa wengi tumekuwa tukizani ni kiki, lakini kwa kweli kwa haraka haraka inaonyesha kuwa Zuchu kuna mengi sana anayapitia ndani kwake, na mahusiano yake. Na kama ambavyo unafahamu sisi wanaume bwana, kiukweli kabisa wanaume bwana tumeumbiwa kutamani. Yaani wanaume anaweza akamwona mdada mzuri sasa hivi, alafu akigeuza shingo upande wa kushoto akakutana dada mzuri zaidi, akamtamani huyo mzuri zaidi. Kwa hivyo kwa Diamond, kwetu sisi wanaume tunaweza tusimlaumu sana, lakini pia tunaweza tukamlaumu pia kwa sababu Zuchu ni mmoja ya wasichana au warembo wazuri sana. Na nikwambie kitu kimoja ambacho kinamfanya Diamond endelee kustiki na Zuchu. Unajua Zuchu ni biashara pale Wasafi. Naweza kusema Zuchu ndiye msanii ambaye anaingiza pesa nyingi kwa sasa hivi ukilinganisha na wasanii wengine wote ambao wamesainiwa pale Wasafi. Kitazama Mbosso kwa sasa hivi, Mbosso ameshatoka Wasafi. Mbosso si msanii wa Wasafi. Hivyo Diamond anamng'ang'ania Zuchu hata pale ambapo anafanya makosa anarudi kumwomba msamaha, kwa sababu anaamini Zuchu ni biashara na Zuchu ndio hela yake pale. Kwa sababu kwenye mkataba, mfano kama mkataba ambao Harmonize alisaini, anasema yeye alisaini kwamba Asilimia 60 za ofisi, asilimia 40 ya kwake, ikiwa na maana kama ataingiza shilingi 100,000 basi shilingi 60,000 itabaki ya ofisi, shilingi 40,000 itabaki kwake Harmonize. Lakini kwa Zuchu sijajua ni kiasi gani amesaini, lakini kwa haraka haraka inaonyesha itakuwa ni hivyo hivyo, na ndio maana Diamond hataki kumwachia kwa sababu anaona ile ni hazina yake, ni pesa yake, na ndio maana anavyochepuka na warembo kama hawa, anajirudi nyumbani, anaomba msamaha na mambo yanaisha. Kama ambavyo najua wanawake wetu wamekuwa ni watu ambao wana moyo sana na ni rahisi kusamehe pale ambapo umewakosea, lakini ikitokea wakakuchoka, yaani mtoto wa kike ikitokea akakuchoka, basi hawezi tena kukusamehe kwa yale ambayo unamfanyia. Lakini pia ukimtazama huyu mrembo kiukweli, mimi sitaki kupepesa macho, mimi ni mtoto wa kiume pia, lakini pia inawezekana wewe ambaye unatazama sasa hivi ni mtoto wa kiume ama wa kike, unaweza ukamkompea huyu dada, muangalie vizuri, alafu upata picha, chukua picha ya Zuchu popote pale, jaribu kumfananisha na huyu mrembo, uniambie nani mzuri, Zuchu ama Rita? Huyu ni Rita, yeye si msanii wala sio mwigizaji, yeye anafanya kazi benki. Diamond leo akahangaike watafute katoto kazuri kazuri, kadogo kadogo kenye kamwili mdogo. Of course ukimwangalia huyu dada ni miaka 18, 19 mpaka 20. Hajafika hata miaka 25 kwa jinsi ambavyo unamtazama, lakini hata pia kwa jinsi ambavyo hata video zake zikionekana. Lakini pia mimi nilichokuwa najiuliza, nini kilimpa ujasiri? Mara kwanza najiuliza hivi, nini kilimpa ujasiri wa yeye kutoka na kujitambulisha kuwa ni Mrs. Nasib Abdul? Nikapata picha kitu ambacho kilimpa ujasiri ni kwa sababu tu labda kwa kipindi kile ambacho anajitambulisha alikuwa na ujauzito, kwa hiyo alikuwa na uhakika 100% kuwa Diamond ni wa kwake. Lakini pia inawezekana kuwa Diamond kwenye ahadi zake zile akamwambia bwana, ukinizalia mtoto mimi naachana na Zuchu na kuoa wewe. Na unajua kiukweli kwenye generation hii wanawake walio wengi ndoa yao imekuwa ni kitu kama cha kwanza, yaani wamekuwa wanatamani sana ndoa. Kwa hiyo wanaume wamekuwa au tumekuwa tukitumia hiyo njia kuwadanganya wanawake kwa bwana, mimi nitakuoa bana, tulia, relax. Mimi mfano yule Zuchu mimi bana, kwa sababu tu ya mziki ni kiki tu, lakini mimi nakupenda wewe. Ndio jinsi ambavyo nadhani Diamond anadanganya kwa namna hiyo. Lakini pia ukimwangalia huyu mrembo unaona kabisa ni innocent, kadada fulani hivi kapole, kadogo, eh? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, ungekuwa wewe ni Zuchu ungemsamehe Diamond? Lakini kama ungekuwa wewe ni huyu msichana, ni nini ambacho ungekifanya baada ya video zile kusambaa kwenye mitandao ya kijamii? Au wewe mwanamke ambaye sasa hivi uko na boyfriend wako, una mtu una date naye, ulishawahi kuchepuka na mwanaume mwingine au mwanaume alishakuchepuka na mwanamke mwingine ili hali ukiwa kwenye mahusiano yako, na alivyogundulika ulijiteteaje? Lakini pia unadhani Diamond atasamehewa kwa kile ambacho amekifanya? Tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia tukukumbushe usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Mpaka baadaye, mimi naitwa Mr. Detail Ken kutoka nchini Kenya. Mpaka baadaye, bye bye.